Salamu alaikum mama.
Asalamu alaikum mama. Kwa hiyo salamu ndo umeona bora, na sipendi kuniita mama wakati bado sijagawanyika mimi. Mimi nataka niitwe bibi, sio kila saa mama mama mama, mpaka lini? Mimi nataka uniite bibi fulani, nitaitwa hivyo lini? Mwangalie kazi ya kukaa tu kunenepeana, kuvimbisha matumbo, msijui mia yako umekaangia chipsi, unakuja kwa mwanangu kazi ya kumfilisi. Muangalie na weupe wake kaa kwera. Sipendi, sitaki. Na mwaka huu ukiisha bado hujashika mimba hata kinigina, mama mwachie nafasi mwanangu asije akafa mgumba. Hakuna mwanamme mgumba zaidi ya mwanamke tu ndo mgumba, si umenielewa? Oh, sikutaki. Nadhani umenielewa. Ukitaka nikutake, nikupende, nikupetipeti, niletee huyu niitwe bibi. Saizi hapo ungeniambia asalamu alaikum bibi fulani, si umenielewa? Sio nilembulia mimi macho asalamu alaikum, sura ngumu kuzaa uzai, una kazi ya kuzeeka tu, umri mdogo nikikuangalia sura marehemu bibi yako, koma uzae.
Bismillah, bismillah, rahmani rahim. Mateso yangu mvua yangu jado namtegemea. Bismillah, bismillah, rahmani rahim. Mateso yangu mvua yangu bado namtegemea. Bismillah, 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 bismillah.
Baba.
Naam mama.
Ah, karibu.
Asante sana mama.
Mimi mwenyewe nashukuru umefika salama. Umeona?
Eh.
Hey. Karibu, nipo babangu.
Asante. Maana nilikumisi sana mama.
Ah?
Naam. Naam. Naona uko na mwagia mwagia mama. Mama, nisaidie mama.
Ah. Haya, mimi nafanya mazoezi mwanangu. Huku kwenu mjini hakuna kazi yoyote. Ukiamka mama, umepiga mswaki, umengojea chai. Mchana umefika, umekula, umetafuta kirago, umelala.
Mama, simekuja nikusaidie maana siku zote unafanya wewe.
Baba, mwili wangu mimi ushakwisha, age go. Sasa inatakiwa niwe na vimazoezi zoezi. Ningekuwa kijijini kule nachukua jembe langu naenda kulima. Haya huku
Mama, hapa sio kijijini lakini ni mjini hapa.
wewe nenda kapumzike.
Haya basi sawa.
Mtoto anapenda kazi huyu jamani. Baba, au nioshe gari?
Mama. Hapana mama, hapana. Hapana.
Nisioshe?
Hapana.
Haya. Haya, ngoja mimi nimwagilie mwagilie hapa.
Haya.
Mambo mengine yaende. Ah, jamani. Wewe hata kumwagia naye eti anisaidie. Vimaua vyenyewe viko wapi hapa? Mtoto wao bwana.
Sasa mama mazoea sikuishi mama.
Ah, mwanangu.
Eh.
Huko ndo mazoezi yetu haya baba. Oh. Allahu Akbar.
Namuona mpaka wako anazidi kukaa vizuri. Naomba msosi sana huyo.
Shiba wewe, si unamuona Mama K sasa hivi?
Namuona kabisa.
Ah, baba.
Mama.
Naona mmetutumbia kichogo kabisa kabisa.
Hapana mama. Unajua biashara zetu mara tuko ndani mara tuko nje na tupelekea kidogo tunakuwa tuko busy.
Mimi nalijua hilo. Si unajua tena siku hizi mmeharibika na simu hizo. Ukishafanya tu mama alo, shikamoo, unaendeleaje? Ah, mimi huku sijambo. Ah, imeisha hiyo.
Lakini mama bora hata haya. Maana zamani tulikuwa mpaka tuagize barua.
Eh?
Sasa sikuwa tunatuma barua, sasa hivi simu kidogo kuna afadhali mkubwa sana.
Lakini ulikuwa ukai sana, hata kama ukituma barua kile lazima uje umwangalie mama yako.
Ah, kweli. Kweli kabisa. Wala uishi.
Sasa babangu, sijui nikwambie au nikuache kwanza.
Naam.
Kwani si umekuja unakaa kaa kidogo nini?
Hapana mama, tuongee kwanza. Maana ukiniita lazima nikusikilize, maana vitu vingi vizuri wewe unaniambia.
Sikiliza babangu. Mimi nilichokuitia hapa jambo la muhimu sana kwangu. Naomba hata wewe nikikwambia unisikilize alafu ulifanyie kazi babangu.
Ah, mimi tena mama. Kabisa kabisa.
Nadhani wewe na mke wako mmekaa muda mrefu. Mpaka leo hii naona baba unanawiri, eh?
Kabisa.
Mama naye anapendeza pendeza ananenepa, Mungu fundi.
Mashallah.
Lakini sasa mimi bado sijaridhika.
Kweli.
Napenda sana mnavyoishi kwa amani. Napenda sana mnavyoishi kwa upendo. Napenda sana ndoa yenu inavyonawiri. Lakini bado haijanawiri.
Kwa nini tena mama, wakati unaona mimi nimependeza, niko hivi, biashara zinaenda vizuri.
Hapana. Kuna kitu kidogo kimeshinyaa.
Ah, mama, sina wakati unaona tulivyo mama. Tuko vizuri, mwanao unang'aa.
Baba, mimi nitaitwa jina lako wewe mpaka lini?
Unamaanisha nini?
Ah, hunielewi? Labda nikupasulie nyonyo kwenye masikio. Nataka mjukuu. Si umenielewa?
Lakini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi mama. Hata mimi sijapenda kuishi hivi. Natamani kuitwa baba. Yeye mwenyewe mke wangu atamani kuitwa mama kila siku. Lakini tunasubiri Mungu, muda ukifika mama.
Mipango ya Mungu. Kila kitu Mungu. Mungu naye anakwambia jisaidie na mimi nikusaidie. Haya, wewe umejisaidia nini na mke wako hadi Mungu awasaidie? Eh? Mungu ukimuomba ufanye kazi mwanangu, utapata. Si ufanye kazi ndo na Mungu anakupa riziki.
Mama. Mama, neno gani unaongea mama?
Nakuuliza kitu kingine. Wakati wa Mungu ukifika ndo wakati sahihi, si ndio eh? Mlishawahi kutembea na mke wako, yani kupita pita hivi labda kujiangalia wewe una kizazi au yeye ana kizazi au hamna?
Wakati wa Mungu mama ndo wakati sahihi mzazi wangu.
Nyumba limekaa kimya. Utafikiri mmefuga misukule? Baba, mimi hii hali siiwezi. Hii hali mimi siitaki. Na kama mtaki kujisaidia, na kama hutaki kupokea neno langu ninalotaka, basi kwa taarifa yako, mimi yule mwanamke simtaki. Mungu, Mungu, Mungu. Sasa wewe kila saa Mungu, mimi nitauleta wakati wa shetani. Mjinga na nusu wewe. Hivyo una akili timamu wewe? Utakuwa lini? Wadogo zako wote ambao mmefuatana kwenye michezo wanaitwa baba. Wewe utaitwa baba lini? Alafu hamna hata mtoto kama mikuku iliyopusa. Ving'urung'undu. Hakuna wanawake wengine? Nakuuliza wewe, wanawake wengine hamna ambao wale unaambiwa gusa unase? Eh. Wewe rafiki yako juzi tu hapa. Eh? Sasa mke wake anaitwa mama Kijacho. Wenzako wote wanaitwa baba. Wewe lini utaitwa baba? Umekaa king'urung'undu tu. Lini na mimi nitakuwa nimeshika nakwambia kidera changu nimepeleka hivi, nimebeba sijui mzigo.
Mama.
Mama leta nikupokee. Tunakimbia baba, geuza gari. Huku mama kazidiwa. Eh, usikila.
Mama.
Au unafikiri mimi naridhika hii hali? Mnanenepeana tu, mnakuwa matufe tu, hamna faida. Baba, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sio, unanielewa? Sasa wewe una matunda gani wewe? Sasa zote utapitwa kusuntwa tu mikono. Liangalie lile na jike lake, matasa yale. Unaona raha?
Mama. Sasa wewe ni mke wangu mama. Sasa mama unazungumza nafikiri kwamba mimi nafanyaje wakati tayari ndio chaguo langu? Eh?
Sasa sikiliza. Tena unisikie kwa makini. Kama hutaki ninayotaka mimi, baba, litakalo kukuta, usinifuate, usiniite mama, usinitake ushauri. Wewe si unayaweza, maliza mwenyewe. Paka fimbo ya buluu wewe.
Ah!
Jinga na nusu. Toto gani usiosikia? Naongea maneno hayo kutwa kutwa, wewe mwanamke unang'ang'ania na nini? Wana watu wapo wanawake. Nini kijana mke chako kitu? Ana nini tu manunu huyo?
Wangu,
Abe mume wangu.
awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kheri anazotupa na rehema anazotujalia.
Amin.
Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema, mwingi wa kutoa neema na kutupa riziki. Awali ya yote nishaongea sana mengi na wewe, lakini siku ya leo nina mambo haya matatu nahitaji nikwambie mke wangu kwamba jambo la kwanza, mwanamke yeyote ambaye yupo katika Uislamu, sawa, anahitajika awe na subira.
Ndiyo mume wangu. Matatu. Ndiyo.
Subira ni nguzo, subira ni kinga, subira ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu kampa mja wake kwa sababu ya kutaka mambo mengine mbalimbali usiyoyajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mengi zaidi kuliko sisi tunayoyajua. Yote tunaona katika mgongo wa ardhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yeye ndo muumbaji, yeye ndo anatambua. Kwa hiyo mke wangu, napenda sana siku zote uwe na stara nzuri, kwa kuwa mimi ni ustadhi na madrasa, nafundisha watoto mambo mengi mbalimbali. Sawa? Mke wangu, utakapokuwa katika maadili mabovu, huo ni udhalilishaji wangu mimi hata kwako pia, kwa sababu dini ya Kiislamu imetutaka wanawake, wametaka wanawake wawe katika mazingira mazuri, wawe katika sehemu iliyokuwa salama, wawe na stara nzuri.
Ndiyo mume wangu.
Ndio maana tukaambia sisi wanaume tuinamishe macho yetu pindi tunapokuwa tunatembea njiani. Jambo la pili, mke wangu, ni adhkari. Naona siku hizi umejisahau sana. Adhkari ni kitu cha msingi sana. Ili mambo yako yawe mazuri na yawe mepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima muda wote unamsabihi Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu, unafanya adhkari mbalimbali. Siku hizi umejisahau sana mke wangu. Sawa mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
Yaani subira ndio kitu kikubwa sana katika ulimwengu huu wa binadamu. Unapokuwa na subira, lazima kuna mambo mengi sana mazuri yanakuja mbele yako. Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe na subira kwa sababu anajua waja wengi tunakuwa na mitihani, na yeye ndio anatupa mitihani kama kipimo. Ila unapokuwa na subira na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yote yaliyokuwa ya shari yanakaa mbali na wewe. Kwa dini yetu. Na miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni swala tano. Tutakapokuwa tunafanya ibada, hata tutakapotangulia makaburini, mfuko wako mambo yote ya kheri na mambo mema ni swala tano. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba je, nini ulikifanya katika mgongo wa ardhi pindi miaka yote unaishi, umeishi umri gani, umefanya mangapi? Unaangalia ibada zako. Kama ibada zako zikuwa za tete, hazikuwa kamilifu, basi unapiga chini. Kwa na kuhusia wewe pamoja na kujihusia mimi pia, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha yanataka unyenyekevu. Kitu ambacho kwanza kitakachokuwa ni mfuko wako wa kubeba yale mema yako, yale mambo yote ya kheri ukiyafanya, ni swala tano. Utakapokuwa unafanya swala tano, hata Mwenyezi Mungu anafurahia zaidi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anachukia sana mtu kama hamuombi, ila anafurahia sana kama mtu anamuomba. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo mke wangu, tujitahidi juu ya hilo, kufanya sana ibada, tufanye sana swala tano, tufanye sana ibadati mbalimbali, tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tufanye sana mambo ya kuwa ya kheri, ili mradi kila kitu sisi tulichokuwa nacho kikae katika mlolongo mzuri. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Inshallah kama umenielewa, ningependa yazingatie na atie akilini.
Haya.
Kwa hiyo hapa nasoma soma, kuna vitu naviweka sawa hapa. Baada ya hapa nitaelekea madrasa, najua kule bado wananisubiri.
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo kila kitu kiweze kukaa sawa.
Sawa, Mwenyezi Mungu akusaidie mume wangu.
Amin inshallah, Allahumma amin ya rabbil alamin. Nawe pia mke wangu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila kheri, kila shari tuwekee mbali.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam dadangu.
Mdogo wangu, hichi nitakachoongea au nitakachokisema au nitakachokwambia, nataka ukisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza.
Na ukifanyie kazi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa dadangu.
Ehe. Wanangu kati ya kesho au kesho kutwa wanakuja, ambao ni wapwa zako. Sasa wakifika, najua unajua kila kitu cha kufanya. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa dadangu, ndoa shaka. Nitasimama imara na nitalifanya jambo lako ambalo ulioniambia.
Bwana bwana bwana, chonde chonde chonde. Ninachokuagiza ndo utakachofanya, na nilichosema ndo ufanye vile vile. Ukikosea, ukija ukanivurundia, ukija ukifanya ndivyo sivyo, lakini unanijua vizuri mimi nani. Utanyoa ndevu hizo bila maji.
Nakujua dadangu.
Kwanza nikushukuru mwanangu sana sana kwa kunikubalia wito wangu, maana vijana wa sasa hivi umuite tu kurupukurupu kama chafya, alafu akukubalia aje hapa akae akusikilize, lakini wewe umeniheshimu na umefika. Lengo na mazumuni yangu, najua kabisa wewe ni rafiki mkubwa wa mkwe wangu, si ndio eh?
Ndiyo mama.
Nataka nikuulize swali dogo tu kwanza. Hivi unavyokaa naye katika mazungumzo yenu huwaga mnazungumzia nini? Maanake sisi Waislamu tuna mambo mengi ya kuzungumza, haswa tukiwa kwenye ndoa yetu.
Huwa namshauri vitu vingi sana katika maisha. Namshauri kuhusu Mwenyezi Mungu anavyotuhasa tuwe na upendo, umoja, amani katika ndoa. Kama hivyo tu mamangu.
Hivi si unajua maana ya ndoa?
Aso naelewa.
Na unajua dini yetu inasema ukiwa kwenye ndoa inatakiwa uweje? Wakati tulikuwa tunaenda sawa, sasa mwenzangu naona unaanza kukona kona. Hebu niambie ukweli, kwa nini unakataa kunyoosha maelezo ninayokuuliza? Au unakijua kuhusu mkwe wangu eh? Maana elekea wewe ni rafiki yako tangu utotoni, mnajuana vizuri sana. Nyinyi wa vijana wa sasa hivi mna kawaida ya kuweka miti kwenye mili yenu. Baada miti inapandwa ardhini, nyinyi mnajipanda miti kwenye mili. Sasa kama hicho anacho, bora uniambie. Na kama anatumia dawa, sijui midawa yenu hii sijui ya nini, naomba uniambie. Ninyoshee maelezo, sio unanipindia pindia. Kwa nini unielewi? Kwa wewe ulivyoolewa kwenye ndoa yako, umechukua ibada na upendo basi na yule mtoto. Au mimi unanifunikia kaniki usoni mwangu sioni?
Sijaelewa mama unamaanisha nini?
Utaelewa muda ukifika. Hivi wewe ulikaa kwenye ndoa yako kama alivyokaa mwanangu mimi, mkwe wangu mimi alivyokaa muda wote huo, kawa king'ulung'undu kila siku ya flati, eh? Kila mwezi ukifika yeye anapokea mshahara. Hamna hata mwezi wa kusema leo atalalamika mshahara hajapata. Inakuingia akilini? Eh? Wewe mbona umekaa kwa mume wako sasa hivi una muda gani? Na mbona umemheshimisha mama yako mkwe? Anaitwa bibi sasa hivi. Na mimi nitaitwa mama, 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 mama mkwe, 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 mpaka lini?
Hapana,
Mapana marefu yako wapi? Tena usinichefue. Maanake tumeenda vizuri, sasa naona unataka kwenda upande. Ninyoshee maelezo. Ninachokuuliza nijibu.
mtoto ni mipango ya Mungu. Sio kwamba yeye anapenda hapo alivyo, naye anapenda kuwa mama.
Mwaka ngapi huu? Mipango ya Mungu. Kila kitu Mungu. Kila kitu Mungu. Mungu kwa nini mnapenda kumsingizia? Hivi angekuwa anaonekana jamani alafu akawakana, mngesemaje nyinyi? Eh? Vitu vingine mnavifanya nyewe wenyewe. Nyinyi ni vijana. Hebu niambie kama huko ulikotoka nako alikuwa na kawaida ya kutoa toa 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 mimba. Unajua unaweza ukatoa mimba ukatoa mimba, saa nyingine Mungu alikuwekea mayai mawili au matatu ukayamaliza fyu yote kwa kutoa. Unaenda ndoani mimba una, alafu unamsingizia Mungu. Mungu ndiye alikwambia uue. Niambie ukweli.
Mama, ukweli gani?
Dakika sifuri.
Nimekubana, nimekuweka kwenye kinyumbuliko, unashindwa kuongea, si ndio? Mama, nijibu niondoke zangu mimi. Mbona unaniwekea usiku? Hutaki. Sasa basi, mjumbe hauawi. Na wewe njiwa, peleka salamu, mwambie yule bibi kanibananisha, anataka mjukuu. Maluni, angalia. Mali. Hauna nilogea wewe. Wakutamani.
Bismillah, bismillah, rahmani rahim. Mateso yangu mvua yangu jado namtegemea. Bismillah, bismillah, rahmani rahim. Mateso yangu mvua yangu bado namtegemea. Bismillah.